Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, lengo la tano la maisha ya ndoa, tangulia kuyajua haya, ni kuimarisha uchumi wa familia. Kuimarisha uchumi wa familia. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Liyunfiqu dhu sa'atin min sa'ati wa man qudira alayhi rizqu falyunfiq mimma ataahu Allah. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha sayajalu Allahu ba'da usri yusra. Allah asema kila mwenye majukumu awajibike kwa nafasi yake. Wanaume tumewajibishwa kuiangalia familia kwa chakula, kwa mavazi, kwa malazi. Kwa tangazo hili, kwa maagizo haya Allah, inampasa mwanamume apige kazi, afanye kazi ili aweze kukidhi mahitaji. Sheria ya Kiislamu ni jukumu la mwanamume kulisha, kuvisha, kuhudumia nyumba na hata malazi, matibabu. Kwa hiyo mume anatakiwa achape kazi ili mwanamume ubakiwa kama mume, hebu baki katika nafasi yako. Mahitaji ya familia yako mikononi mwako, mke naye aweze kutimiza majukumu yake. Mke bora katika uchumi ni yule ambaye anampa ushirikiano mume. Moja ni kumhamasisha utafutaji, kumuongezea maarifa, kumpa mawazo. Lakini namna ya pili ni kutumia vizuri kinacholetwa ndani ya nyumba. Tumia vizuri, usiwe na israfu ukimwaga mwaga. Tumia vizuri kinacholetwa ndani ya nyumba. Naam, bwana mmoja yeye anaendesha mkokoteni, ananunua dagaa kilo 1, anajua siku nyingine hamna. Mke dagaa hawapendi, anawagawagawa. Siku anamwambia hela mboga hamna, anamwambia hebu dagaa wale waweze kusaidia, anambia dagaa nishawagawa. Sasa unagawaje? Huku ni kuumizana, ni kukosa huruma. Tunahitaji wanawake wenye huruma wanaokubali kusoma alama za nyakati. Lakini mwanamke, namna nyingine ya kushiriki uchumi wa familia ni kuto kumpelekesha mume kwa matumizi ambayo hana uwezo nayo. Kila fashion lazima uipate. Sasa hivi mfumo wa maisha unaonekana, hali ya uchumi imeteteleka duniani. We are witnessing the global economic crisis. Tunashuhudia mtikisiko wa uchumi duniani. Kwa hiyo tukubaliane na hali ilivyo. Ikiwa kama kuna budget ishuke, ishuke, tukubali hali halisi. Hatuwezi kulazimisha maisha kwa kuangalia spidi ya wengine. No, Allah kuwekavyo ndivyo ukaavyo. Lakini kuwa waaminifu, kuto kuibiana, kuto kudhoofishana. Unafua nguo ya mume umekuta pesa, rudisha. Umewekwa dukani, huna haja ya kuiba pesa, unaandaa maisha binafsi. Kuna baadhi ya wanaume wanadhoofika kiuchumi, wanadhoofishwa na wanawake. Baadhi ya wanawake wanabadilisha malengo ya ndoa. Tumeona kwa malengo ya ndoa, lakini wengine wanaangalia waume zao kama ATM. ATM iteme, yani watingishe uchumi. Sasa uchumi hamna, visirani vinaanza. No, tunakwenda kwenye ndoa. Ndoa ina malengo mengi zaidi. Tunatengeneza familia, hatutengenezi kikosi cha uasi ndani ya familia. Ni wangapi leo wanadhoofika kiuchumi? Wangapi leo yani hawaendelei? Ni kwa sababu wana wenza wenzao hawawashajiishi, hawabidiishi, wanawapelekea bajeti za israfu kila wakati, fasheni hii mara fasheni ile, mume anapiga hatua nyuma. Tunahitaji uelewa wa hali ya juu. Maisha ya ndoa, tunatengeneza familia, hatuna haja ya kuigiza, hatuna haja ya kuumizana. Karibuni, mwalimu yuko darasani. Hebu tutangulie kusoma kwanza. Ndoa ina malengo jamani. Sasa unakuta leo baadhi ya wanandoa, mwanamume anashindwa kusimama kwenye majukumu. Ni wangapi leo wanawake wanateseka na kwenda mazingira mbalimbali. Hapa ninapoongea sasa hivi ninatolea darasa, niko Mererani. Niko Mererani mkoa wa Manyara. Hali iko hivyo. Unakwenda ukitoka Mererani unarudi Kondoa, hali iko hivyo. Ni wanawake wengi unakuta wanateseka, wanahangaika ndio walishe majumba. Ukienda Singida hali iko hivyo. Lakini ukiondoka ukienda Arusha, ukienda Moshi, ukitoka hapa Mererani unaingia Moshi, ukitoka Moshi unarudi huko, unarudi Arusha, wanawake ndio waliojaa masokoni. Leo mwanamke amechoshwa, amebebeshwa jukumu kubwa la majukumu ya ndani. Mbali ya kuwa ana wajibu wa kubeba ujauzito, abebe tena na majukumu mengine. Hizi ni fujo. Wanaume tusimame sehemu yetu. Uislamu umewapa wanawake majukumu ya kumudu mengine, lakini swala la utafutaji, swala la uchumi, wanaume wajibike. Ikitokezea wanawake nao wana access, wana fursa za uchumi, si mbaya, familia si mbaya. Cha msingi vigezo na masharti vya ndoa vizingatiwe. Okay, tuangalie Ni kiasi gani wanaume wanabeba majukumu? Kilio kilichopo leo, wanaume wengi wanapenda kulishwa, hawawajibiki. Lakini na ninyi wanawake, tupo darasani. Ikitokezea katika familia mume uchumi umemuyumbia, na we Allah akakujaza akili ya utafutaji, si vibaya, lakini isiwe bakola ya kuumizana ndani. Mwanamume usimuumize bakola mkeo kwa kumwachia mzigo wa majukumu. Leo wapo wanawake wajue wao uniform ya watoto, wajue chakula cha watoto, wajue kila kitu, tiba ya watoto. Haya maisha gani? Mwanamke anachoka, anashindwa kuimudu nyumba, alafu analaumiwa. No, huu sio Uislamu. Kila mtu asimame mahala pake, tutimize kipimo. Tatizo kubwa, wanandoa wengi hatukuanza kusoma, tumekwenda kwenye ndoa kwa matamanio bila kujua the scope of accountability. The scope of accountability. How are we accountable? Tunawajibika kiasi gani katika kitengo cha familia? Hebu wanaume tusimame nafasi zetu, na ninyi wanawake tusapotini. Hebu tusome alama za nyakati, hali ilivyo sasa hivi. Uchumi ni tatizo, kwa hiyo tuwe na subira. Ikiwa bajeti imeshuka, kama zamani tulikuwa 10,000 10,000 kwa siku, sasa hivi 3,000, tukubali matokeo. Kumbukeni kuna wengine hata fursa 3,000 hawaipati. Wewe leo umeipata ndege tunduni, ndege unakosaje kutulia tunduni? Na neema ukiwa nayo uwezi ukaijua ile kutoka. Una mke mwema anasaidia uchumi, anasave mambo kibao, lakini mwanamume ueleweki, unamfanya mke mpaka awaze. Haya, mke una mume yuko vizuri, anawajibika ndani, lakini unaonekana uridhiki. Unataka nini wewe? Unawaangaliaje wanawake wenzako wanaotembea na matenga barabarani wanahangaika? Wewe upo ndege tunduni, unataka uwe nje ya tundu wewe? Naam, ndugu yangu unaingia kwenye ndoa, anza kumiliki maarifa haya, na uliopo kwenye ndoa ni fursa sasa pekee, jiboreshe. Kwenye uchumi twendeni tuhangaike ili watoto wapate mahitaji yao na familia ipate mahitaji. Ndoa bila elimu ni sawa na chai bila sukari. Ni mwalimu wako Dimoso, mshauri na saa, mwendesha semina katika tasnia hii ya ujenzi bora wa familia. Tupo katika operation ya kufufua ndoa, ya kujenga ndoa. Njoo darasani, njoo, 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 njoo darasani. Karibu, karibu. Wassalamu alaikum.